Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu aliye hai, na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Kwa siku ya leo nataka nitoe onyo kwa MWAMPOSA. MWAMPOSA, na kuomba usimamishe kupotosha kondoo za Mungu. Wewe hufundishi watu kumjua Mungu, wewe unapotosha watu kwenda kuzimuni. Angalia sasa hivi unaanza kufundisha mambo ya umalaya kanisani kwako. Unaanza kuambia wanawake wafanye mambo ya kuzini, eti wanaenda kule wanaleta vitu wanapatia mume wake. Au ni mafundisho gani? Au ni mafundisho ya kishetani? Unaona? Na ndugu yangu MWAMPOSA, kama nilivyoongelea mwanzoni ile video ya kwanza, mimi chochote ninachokifanya nakiona. Nakiona chochote ninachokifanya. Nguvu, kupata nguvu za kupotosha watu, ulienda Nigeria. Unakuwa unasafiri Nigeria, ukiishiwa na nguvu unaenda kule. Wewe unafanya kazi kwa mkataba. Ndugu yangu, simamisha kupotosha watu. Wewe hujatumwa na Mungu, umetumwa na shetani. Na sio wewe mwenyewe, ni wengi Tanzania, ni wengi Kenya, ni wengi Nigeria, ni wengi Rwanda, ni wengi sehemu nyingi tofauti. Lakini leo kwa sababu mimi nakupenda kama ndugu yangu, hata kama umejipatia cheo wakati Mungu aliye hai hajakupatia hicho cheo, unatumia nguvu za giza kupotosha watu na kuomba usimamishe. Umejiweka nafasi sio ya kwako, na sio wewe mwenyewe. Ni wengi nawaona hapo Tanzania, ni wengi. Na Biblia inasema ya kwamba mtawajua kwa matendo. Sikiliza ndugu yangu, kama wewe unataka kufanya kazi na mimi ya Mungu, anzia leo kusemesha ukweli, anzia leo utubu, kwa sababu wewe hujaitwa na Mungu, umeitwa na nani? Na shetani. Wana wa Mungu aliye hai, msiende kwa mkumbo, kwa sababu umeona mtu anafanya miujiza. Shetani anafanya miujiza vile vile. Shetani anafanya miujiza. Watu wengi wanaenda kwa waganga wa kienyeji kutafuta watoto, wanawapata. Watu wengi wanaenda kwa waganga wa kienyeji kutafuta mamali, wanapewa mamali. Shetani na yeye anafanya miujiza. Unaona? Na wote wanamtaja Mungu. Wote wanamtaja Mungu. Tutasoma kitabu Zaburi 53 mstari wa 4. Zaburi 53 mstari wa 4 panasema ya kwamba, je, wafanyao maovu hawajui? Walao watu wangu kama walavyo mkate hawakumuita Mungu? Msikilize huo mstari vizuri, wana wa Mungu. Zaburi 53 mstari wa 4 panasema ya kwamba, je, wala wafanyao maovu hawajui? Okay? Walao watu wangu kama walavyo mkate hawakumuita Mungu? Huo mstari unamaanisha ya kwamba maadui wanamuita Mungu, wachawi wanamuita Mungu, waganga wa kienyeji wanamuita Mungu, wafrimasi wanamuita Mungu, watu wanazini wanamuita Mungu. Wachawi wakienda kuwanga atasema, Mungu nibariki nisikamatwe, Mungu nibariki wasinijue, Mungu nibariki nimuue, Mungu nibariki nikimbaka mtu, Mungu nibariki nikifanye. Wote wanamuita Mungu. Huu mstari unaeleza vizuri wanavyokula watu kama walavyo mkate, wanamuita Mungu, na tena wanafanya kwa sababu wanajua. Na MWAMPOSA anafanya yote anayajua, ndio maana anamuita Mungu wakati anafanya mabaya. Hasa MWAMPOSA, sikiza nikwambie, mimi ni Prophet James Ndayishimiye, nadhani umeshanijua. Wanavyofanya kazi ya shetani wote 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 dunia nzima, wanayofanya kazi ya shetani wananijua mimi. Mimi ndo Prophet James Ndayishimiye, mimi ndo nakuja kupigania ukweli. Mimi hapa mnaniona mimi ndo napigania ukweli. Mimi ndo nimekuja kupigania neno la Mungu aliye hai. Hakuna mchawi, hakuna mganga wa kienyeji, hakuna pepo, hakuna mizimu, hakuna maalien, hata shetani mimi haniwezi. Ndio maana mimi nasimama imara na waweka hadharani wanaojaribu kupotosha watu wengine.
Na mtanijua vizuri. Ndio mimi hapa. Msitafuta watu wengine, niko hapa nakuja. Mtanijua mimi ni nani vizuri. Muwe mnasoma Biblia vizuri. Muwe mnatafasiri vizuri. Naamini mstari huyu unaonyesha vizuri. Wachawi wanafanya uchawi kanisani. Kama wewe Mwamposa, nikuulize swali. Wewe usiku kucha unatumia nguvu za giza. Je, wale unayewaongoza unawapeleka wapi? Kwa sababu mchungaji yoyote ni kioo cha jamii. Waamini wa kanisa wakija wanafuata Mungu wako, kwa sababu wanasema wewe umechaguliwa na Mungu. Sasa Mungu wako ni shetani, ndio ataanza kuwafanya nini? Kuwaongoza. Ndio maana unakuta kanisani kwako wanakuja wengi hawabarikiwi. Sasa kuanzia leo ni onyo kwako. Na wana wa Mungu mwe makini, sio mtu yoyote anayehubiri, anayefanya miujiza eti ameitwa na Mungu. Shetani anaendelea kuita watu. Mtawajua kwa matendo. Angalia, angalia kwanza, mtazame Boniface Mwamposa, upendo wake, yani upendo wake alionao mnauonaje? Kuonana naye umpe hela, kuzungumza naye umpe hela, kila kitu kwake ni hela. Je, sehemu gani mitume wa Mungu wa ukweli walikuwa wanaomba hela? Ni sehemu gani? Nionyeshe andiko. Huo ni ushauri kwako Boniface. Inabidi uokoke kweli, usidanganye kondoo za Mungu, kwa sababu unapoelekea ni pabaya sana. Unahubiri mambo ya uongo, unatazama moto. Kwa sababu usipomgeukia Mungu, na neno la Mungu linasema ya kwamba moto ameuandalia shetani na wafuasi zake. Wanayemfuata shetani atatupa shetani kwenye moto, na wale wamemfuata ndani ya moto. Sasa wewe ujiandae vizuri. Kama hutaki kwenda kwenye moto, mkaribie Mungu aliye hai. Wache mambo ya tamaa ya kuweka fedha mbele. Unaenda Nigeria kuongezewa nguvu, vitakuponza wewe. Asante sana kwa mtu yote aliyonisikia, na Mungu awabariki.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.